Naitwa Tukusugia Mwaisumbe, Makutano TV. Karibu sana katika kipindi chetu cha Fundi Viatu, na leo tumetembelea hapa kwa mzee wetu wa mila, Mzee Malangalila. Tunaangazia mila na desturi, hasa kuporomoka kwa maadili na malezi ya watoto kwa hivi sasa. Jina langu ni Tukusugia Mwaisumbe. Nije kwako Mzee Malangalila, ningependa kwanza mtazamaji aweze kufahamu jina lako.
Asante sana mwandishi wa habari. Mimi ninaitwa Gerard Gaudencio Malangalila, ni mkazi wa Iringa vijijini. Nimezaliwa kijiji cha Wenda. Karibu sana kwa maswali yenu.
Asante. Leo tunaangazia juu ya mila na desturi na malezi, na hasa tunaangazia kuporomoka kwa maadili ya watoto. Unadhani kwa nini hii changamoto ya kuporomoka kwa maadili?
Asante sana. Maadili za watoto zinaporomoka kwa sababu ya kutokuwa na uzingativu wa kufuata mila na desturi. Walio wengi wanasema mila na desturi sisi ndio tunayeharibu. Hapana, mila haiharibu mtoto, bali utaratibu wa sasa hivi mila nyingi zimevunjwa. Kwa mfano, mtoto wa kike sasa hivi hawafundwi. Akishakuwa kigori anavunja ungo, yuko shule, hata kaa na wazazi wamfundishe chochote kile. Zamani binti akivunja ungo, hata kama akiwa shule, inabidi akae mahala, afungiwe ndani, atunzwe, aanze kufundishwa maadili ya maisha, na afundishwe, apate upeo wa kusema mimi mwili wangu nitaustiri vipi, na watu nikikutana nao ni waheshimu kiasi gani. Basi haya dunia ya sasa hivi hayapo, na hata mkoani kwetu hapa haya ndio yamepotea kabisa kabisa kabisa. Ninachosikitisha ni kwamba hata tukiongea haya, sijui nyinyi mliokuja kama ili mkirusha watu watafuata, au wakubwa wetu watarudishia maadili kweli. Tunachoomba kitu kikubwa, mturudishie maadili za zamani kwa malezi ya watoto. Yanaporomoka mambo haya kwa sababu ya malezi ya watoto.
Unafikiri wapi ambapo mila na desturi zilianguka? Zamani zilikuwepo na sasa hivi ziliangukia wapi?
Zimeanguka mila na desturi, niseme baada ya kuingia uhuru, mila zilianza kuwa zinaporomoka taratibu, kwa sababu uhuru ulivyoingia mwaka wa 61 mila na desturi zilipotea, na ndivyo zimeanza kupotea hivyo hivyo, na kijo kaja kavuruga kabisa mambo ya uhamisho, kuondolewa sehemu tulizokuwa tukiishi, tuje tukae pamoja. Hapo ndo tukawa tumeharibu maadili kabisa. Watoto hawana misimamo. Mtoto ukimweleza hili hatafuata, kwa sababu atatoka hapa ataenda nyumba ya pili, atakuta yale uliyomwambia pale yapo, atayafanya. Na mikusanyiko ya sasa hivi si sawa sawa na zamani. Watoto wa kike walikuwa wanafundwa na wazazi, watoto wa kiume walikuwa wanafundwa na wazazi. Hata mtoto wa kiume naye vile vile, sisi kwetu katika mila zetu za desturi za Wahehe, ilikuwa akisha barehe ni lazima akae ndani, akae na wazee wamueleze mambo ya maisha ayaendesheje. Na akishafundishwa ni lazima apate uoga wa kutenda haya maneno mabaya, kwa sababu ameambiwa ni mwiko usifanye. Sasa leo tunafanya kwa sababu yanatujia kwenye mili, na akishapata kwenye mwili yanamjia kwenye ufahamu, yakija kwenye ufahamu anabaki utekelezaji, hamna kiongozi anayeyaongoza.
Unadhani pengine kuna miko ambayo imeachwa inayopelekea hizi mila na desturi kuporomoka?
Miko ni mingi mama imeachwa. Miko ni mingi imeachwa kwa sababu sasa hivi sisi tukirudishiwa kumfunda mtoto wa kike au kumfunda mtoto wa kiume, akishakuwa ameingia kubarehe mtoto wa kiume, watu wazime sisi wazee tukae nao Waturuhusu tukae nao. Tukikaa nao tutawafundisha namna ya kuweza kuishi na tutawatoa kwa mila na desturi. Hata mtoto wa kike vile vile wakishavunja ungo, tutamchukua, atakaa na mashangazi zake, atakaa na kina bibi, mama zake wakubwa, watamfundisha maisha ya kuweza kuishi. Lakini sasa hivi hayapo hayo, kwa sababu wao walivyozuia kusema kwamba kuna kumkeketa mtoto wa kike, basi walifuta hilo, wakafuta hata mila hizi za kuweza kuwakuza kwa namna nyingine.
Umetaja wazee kwamba wanaweza wakakaa na vijana. Unafikiri kuna wazee wa mfano hivi sasa wanaweza wakasaidia vijana wakakaa katika mstari wa mila na desturi?
Tunao.
Wapo.
Hata ungenitaarifu hapa kama unakuja nikusanyie wazee ambao wanaweza wakakaa na watoto. Zamani sisi tulikuwa tunawapeleka mabondeni huko ndio wanakokaa nao. Wapo.
Kulikuwa na faida gani kwenda kuwapeleka kwa vijana kwa mfano mabondeni?
Tulikuwa tuna faida kuto kuona na hao wengineo ambao wanakuwa. Hawa wasijue chochote.
Ubaya uko wapi wakijua?
Wakijua tunafanya nini wataanza kufuata neno lingine ambalo tuko tofauti. Kwa sababu mtoto akishakuwa amefikia age ya umri wa utu uzima, ni kijana aliyobarehe, ninavyomueleza habari zangu asijue mdogo wake. Hata kule nako kwenda kumfundishia mambo yangu huyu ambaye ameshakuwa au anayapata yeye, akitoka kule ni mtu mwingine tofauti na haya na huyu aliyobaki nyumbani.
Ni mambo gani ya msingi hasa ambayo mlikuwa mnafundisha vijana ambayo yangesaidia kutoporomoka kwa maadili?
Tulikuwa tunawafundisha mambo ya utu uzima. Kwa mfano, kijana ameshabarehe, inabidi aende na utaratibu wa mila na desturi, namna ya kutembea na ujana wake huko nje. Akimwona binti wa kike amheshimu, asije akamuingilia kwenye matatizo mengine. Akiwa nyumbani amheshimu mama yake, amheshimu baba yake, awaheshimu wadogo zake, awaheshimu kaka zake. Anaambiwa kila neno alifanye kwa kipengele maalum. Na kitu kikubwa haya tulikuwa tunayafanya zaidi kwa sababu tunafika mahala tunazuia hata mimba hizi za utotoni. Mtoto wa kiume anaambiwa chumba anacholala dada yako ni marufuku kufika huko,
Kwa nini? Na ni ndugu yake?
na ni ndugu yake vizuri kabisa, kwa sababu akienda chumba cha binti akamkuta binti na dada yake amekaa vibaya, au anavaa nguo au ana utani naye zaidi, anavunja ukaka, anafanya mapenzi na dada yake.
Lakini ni ndugu yake, unadhani inaweza kutokea pengine hilo?
Yameshatokea na mpaka sasa hivi tunao wengi wamezaa na kaka zao.
Na
Hata hapa kijijini pangu ninao vijana wamezaa na dada zao.
unafikiri ni kwa sababu ya kutofundwa ama
Ni kutofundwa, kutokuonyesha utaratibu wa ukwe. Neno mkwe, dada yako ni mkwe mwiko, usije ukajaribu kumgusa. Na utokaji wako wewe, mimi nimeenda kazini kulima, mama mtu tumeenda naye kulima, watoto hao nimewaacha nyumbani. Binti anatoka kama nyumba ile kule chini, anaenda kuoga bafuni kule, anatoka kifua wazi. Huyu mtoto ameshabarehe. Akimwona zaidi ya mara mbili mara tatu, anapata shauku ya kumfuata huyu dada yake bafuni. Binti anamuona kaka yake anatembea kifua wazi, amevaa kibukta, anaenda bafuni, anatoka, anamuonyesha kifua chake. Hiyo sisi ilikuwa hakuna. Mama anatoka ndani na mtoto kichanga, anakaa hapa nje, anatoa ziwa, ananyonyesha mbele ya watoto wake wakubwa. Ilikuwa hiyo haipo.
Lakini hao watoto pia walinyonya maziwa ya mama. Kuna shida gani wakiona mama ananyonyesha?
Asante sana. Nimezungumzia hili neno la kuona mtoto alinyonya lile ziwa wala si tatizo. Kuona mtu mzima mwenzie kifua chake ni tatizo.
Kuna uhusiano gani?
Uhusiano unakuja wa kimapenzi wakati yeye analea. Na mbana mnapata vitoto vinavyozaliwa vinafata hiki Kabla hakijaachishwa kile ziwa, mama ana mimba, kwa sababu katika mizunguko ile ya pale ndani haina utaratibu. Haina utaratibu kabisa. Mtoto ananyonya, mama amezaa juzi, ukiingia chumbani kwa baba unakuta kuna kitanda kimoja, wanalala kitanda kimoja na baba, mtoto anayenyonya, mama naye ananyonyesha analala kitanda kimoja na mume wake. Chumba ukiingia kina vitanda viwili, kimekaa kama mtu ambaye ameoa jana.
Lakini wanasema kwamba mtoto anapolala na baba na mama kwenye kitanda kimoja, yule mtoto anapata upendo wa baba, anapata na upendo wa mama. Sasa inakuwaje baba awe na vitanda viwili kwenye chumba chake na wakati yule ni mke wake?
Si kweli. Si kweli, na ndio maana mnavuja maadili ya mila na desturi, mnatuletea mambo ya ajabu kwa sababu ya kusema kwamba mimi baba na mama akinikumbata mtoto wake, tukimkumbata mtoto wetu tutakuwa tunamuonyesha mapenzi mema, lakini anavyokuwa kila kitu ameshakielewa. Umeona eh? Kwa sababu tendo lote tutakalotenda mama na baba anashuhudia. Hata akifikia umri kama wa mjukuu wangu yule, bado tayari hastahili kulala chumbani kwangu mimi na mama yake, mimi niko naye ndani. Kwa sababu mtoto kila anavyokuwa anapata ufahamu. Lakini kama analala na mama yake kwenye chumba chake, hawezi akafika mahala akaniona mimi ninachofanya mimi na mama yake.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba wazazi wanahitaji kuwa na vitanda viwili katika chumba chao, yani wanandoa wanahitaji kuwa na vitanda viwili, na hilo lina uhusiano na kutoporomoka kwa maadili.
Ndio. Ndio. Kwa maadili ndani ya nyumba, ndio.
Unataka kusema hivyo? Aha. Lakini kwa mfano sasa, shida ni nini? Ni kitanda ama ni chumba kile wanacholala baba, mama na mtoto?
Yaani katika kufundwa kwetu sisi, sheria kabisa, kitandani kwangu mimi siwezi nikamkuta mke wangu amelala kwenye kitanda changu.
Ukisema kitanda chako wewe unamaanisha nini? Kwa sababu tunaamini kwamba kitanda chako wewe ni kitanda cha mkeo.
Hapana. Mimi na kitanda changu na mke wangu na kitanda chake pale.
Unaona kutakuwa na ndoa hapo sasa.
Ndoa ipo tena yenye heshima nzuri. Tena yenye heshima nzuri.
Tafsiri yake ni nini?
Tafsiri yake, mama huyu hata nikimtaka mimi kufanya mapenzi naye ni lazima nimuombe radhi. Sio pale nitakapomhitaji tu awe kitandani kwangu, hapana. Ananijia mimi kwa kumuita. Nyie leo hilo halipo. Kumheshimu mama ndani ya chumba changu ni lazima nimtengee kitanda chake pembeni. Analea, yuko kwenye kitanda chake. Anatunza mimba yake, yuko kwenye kitanda chake. Sio lazima tutunze ile mimba na mimi na yeye. Amekuja kwangu ametafuta mtoto, yuko pale amelala.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba kwa mfano tumeona mara nyingi binti anapoolewa anapewa kitanda kwao, anaenda nacho kwa mume. Unataka kusema akikuta kitanda kule kwa mume na kile kitanda anachoenda nacho binti nacho kitakuwa ni cha anahitaji kukiweka tena chumbani kwake, au mume ndo anatakiwa kuweka?
Tena hili mmelipanga nyinyi katika maharusi yenu. Sisi katika mila na desturi za zamani kwa hiyo haipo. Hata niletea kitanda mimi, analetea kitanda aje aweke wapi? Ana nyumba hiyo analeta kitanda huko.
Umesema vinahitajika vitanda viwili.
Ni lazima mimi naye oa nitafute vitanda viwili. Na wewe unavyoelewa kwangu, ukifika ukiingia ndani kwangu, ukikuta kuna kitanda kimoja, utakaa chini hapo, huwezi kukalia kitanda changu mpaka uonyeshwe kitanda chako. Ilikuwa ni marufuku kabisa kitu hicho. Nimekuja huyu bwana nimekuta na kitanda kimoja, siwezi kupanda kwenye kitanda hicho, anionyeshe kitanda changu cha kulala.
Lakini mlikuwa bado kama inawezekana ni bado hamjapata watoto. Kwa nini mlale vitanda tofauti na hamjapata watoto?
Naam, na ndipo hapo maadili mnapoanza kuipanga, ikiwa maadili nzuri na heshima ya huyu binti aliyofundwa kutoka kwao. Hawezi akaingia chumbani kwangu, ndio siku anaolewa, anaambiwa ingia kwa chumbani, akuta kuna kitanda kimoja, yeye anasema nakaa. Hamna. Hawezi. Kwa sababu moja, aliambiwa kutoka kwake, unaolewa mwanawetu, tunakuozesha kwa mkwe huyu. Ukiwa wewe umeingia unaumwa pale ndani, ukishakiona kitanda chako kile, utakaa kwenye kitanda chako. Wewe ni mgonjwa. Kama wewe ni mzima, Unaweza ukashiriki na mumeo. Ukiingia pale utakuta kitanda chake kile siku hiyo amekitandika, amelala. Wewe kitanda chako hiki nacho amekitandika, inakungoja wewe uje ulale.
Anayetandika nani? Mume, mke?
Anatandika mke. Lakini kuingia chumbani kwangu kukawa kuna kitanda kimoja, mila na desturi zilikuwa zinakataa kabisa. Na zamani vitanda vilikuwa hamna, mamangu, ngoja nikwambie. Kitanda anaweza akatengeneza baba cha kwake, akanunua kilago, anakiweka tu ubavuni hapo. Anaingia na huyo mke wake mpya anayemuoa, anashusha kilago chake anakaa hapo.
Kwa mwanamke analala kwenye kilago, baba analala kwenye kitanda.
Ndio heshima ipo, kitanda cha baba.
Huoni kama ni sasa ni unyanyasaji? Ni kama huku ambako umesema kwamba watoto sasa wanapewa mimba utotoni na nini. Sasa huoni kama ni unyanyasaji mwanamke akalala kwenye kilago na baba?
Leo hii mnatamka kunyanyasa, lakini zamani kwa hamna cha kunyanyaswa, kwa sababu huyu binti naye anajua kabisa nyumba hii heshima ni lazima niheshimu nyumba ya mume wangu. Siwezi nikavunja maadili niliyoambiwa na wazazi wangu, niingie ndani nianze kugaragara kwenye kitanda chake na yeye pengine hayupo. Ni lazima mimi nionyeshwe mahali pa kulala. Na asubuhi lazima wakubwa waje wakuulize, jana ulivyofika ulikuta kuna vitanda vingapi humu ndani? Nilikuta huyu bwana na kitanda kimoja, lakini nilikuta kuna kilago cha kulalia. Mama, sasa hicho kilago utapumzika wewe wakati unaumwa, unalea mimba, uko kwenye siku zako.
Kuna dhambi gani kulea na akiwa kwenye siku zake na akalala na baba? Kuna dhambi gani?
Dhambi inakuja katika lile joto lako wewe na mlango mimi, mtoto huyu tutamwathiri.
Lakini siku hizi watoto wanakuwa tunawaona.
Wanakuwa sawa, lakini wanakuwa baadaye watapoteza maadili, kwa sababu wewe huwezi kukaa na mimi kimya mpaka utafanya matendo na mimi mabaya ndani, na huyu anaona.
Kwa hapo ndo anaanzia maadili mmomonyoko.
Ndipo anapoanza, kumbe baba na mama wanafanyaga hivi. Sisi zamani tumekaa tukiambiwa watoto wakina mama, wakati tunakuwa sisi tunafundwa, mama leo alienda mtoni, ameenda kumpata mtoto kwenye maji, kavua kama samaki.
Lakini siku hizi watoto wanasoma vitabuni.
Hata kwani zamani shule unafikiri kwa hakuna?
Unafikiri ni rahisi?
Shule ilikuwepo miaka ya 60, miaka ya nyuma huko shule ilikuwepo. Miaka ya 50 shule ilikuwepo. Lakini shule ile ilikuja nzuri kwa sababu baadaye watoto walikuwa wanaelewa shuleni, wameshakuwa watu wazima. Ameshaingia, anaingia shule na miaka 12, miaka 10. Ameshakuwa anza kuanza mtu mzima, anaanza kusoma shule, anaelewa kumbe haya yanafanyikaga hivi. Lakini sisi wakati wa udogo kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 10 huwezi ukaona baba analala au baba yule amelala na mama kitandani hata siku moja.